This is the final one. We just hosted Texas and we hosted Smiley. They are all dancers. And finally here today we had three guests, by the way. We are winding up with Manu Ezer. This man is a good friend of mine. He is a dancer. He's balancing both dance and content creation. And we are just about to find out how he is managing both of them. So if you are just tuning in, this is for you. Stay locked. Ama wanasemanga aje? Yeah, stay locked. Remember, this is Under the Influence. We bring to you real story, real story, real people, and real conversation. Aha. Welcome, Manu.
Ah, shukran manze, niko fiti kabisa.
Uko fiti kabisa? Oh, pia mimi niko fiti. Thanks for coming for the show and welcome to Under the Influence.
Aya, Show.
We get to bring different artists na we had to invite you today. So you being a dancer, unaweza tuambia maybe when you started the dance and how has the journey been?
Okay, dance nilianza after nimemaliza KCSE kushoot, but kwanza nilianza kitambo nikiwa mdogo, bado na dance, una dance, but ile saa unajua ukifanya form 4 uko free, uko free. So nikamwanga juu watu wanaambianga niko na talent, acha ni record. So nikirecord saa ni record bila kupost, na record naangalia na bado najishuku kamwanga tu kamba ambacha ni post. So ndio after hiyo form 4 nikaanza kupost, ndio sasa bado naendelea.
Na nani alikuinspire kuanza dance?
Kuinspire hadi hakuna.
Wewe tu ulikuwa dancer tu
Eh, nijamulia tu mi na dance.
Okay. Na ukaenda hapa aje ukakuja kuwa content creator na bado we ni dancer?
Oh, okay. Juu napenda dance, so niliona bado content creation zina relate, so nikaamua tu time yenye napiga dance hata nijaribu content creation pia inaweza jipa ya kwanza kutangulia dance. So hiyo ni kitu inspire hivyo.
Na una manage aje zote mbili? Juu most of the dancers wanasema, "Hey, mi content itanirudisha, itafanya nikose time yangu ya dancing," but we naona you are managing both of them. How do you do that?
So unajua kitu ni we, sasa una set a plan kama content creation unaamua tu na wase wenyu, kama ni weekend ama Saturday unaamua weekend ndio nakupiga content creation. Friday unaamua Friday hakuna content, hiyo day shoot. Sasa inataka tu venye umejipanga tu na masiku zako.
Na between the two, the content creation and dancing, ni gani yenye unapenda ile kuliko ile ingine?
Ah, wenye ni dance.
Dance.
Eh, dance napenda manze.
Sasa hii ukiweza ambua focus on one thing, unarudi dance.
Narudi dance mbio mbaya.
Na nini ilikuinspire kwa content creation pia?
Okay. In fact, wewe ndio uliniinspire.
Okay.
Eh. Wewe ndio
Tuelezee aje?
Okay. Before tupatane si nilikuanga dancer. So tukipatana hivyo ukaniambia we pia unapiga content. So nilikuanga nakupeleka kushoot. Na mimi sikuwa naona kama naweza piga content. Nilikuwa nakupeleka kushoot. So unanishow we kuna part fulani nataka msee unaweza kama jaribu. Sana sana najishuku bana, sema tu acha tu nile ni try. So nakuta pia venye umenishow na naona tu naambia nimepiga fiti. So the more nakupeleka unaniambia na feel part napiga pia. So nikakaa chini nikasema, ah, kama mimi pia na hii pia kitu naweza fanya. So wewe ndio uliniinspire. Kama si wewe kukupeleka huko, singewajua naweza piga content. Ningekuwa bado na focus na dance pekee. Eh, sasa ni wewe tu ndio uliniinspire kwa content pia.
What do you think is one lie that dancers believe about to blow up?
About lie, like ukianza na view, low views, napata uko na views 200, 150. So unaona ukipata ngio views ati oh, mi kila day una shoot tu inafikanga tu 300 300. So ukifika hapo unaona mi kitu imenikataa.
So naamua tu.
Eh, na ukipata dance wale blow, ukiangalia the oldest video unapata alikuwa na views 150. So aliendanga hiyo mpaka sasa anaweza pata 100K and above views. So ndio kitu yenye watu Wanalegea sana ma upcoming.
Na tunapata most of these people wenye wana balance both dance and content creation, at some point in life unapata wao wana quit moja, wanaanza kufocus na moja. Unafikiria nini ndio huwa inafanya wana quit?
Kitu inafanya msee quit? Okay, ni kama burden tu. Unajaribu dance, haijipi, unajaribu content, haijipi. Okay, mtu example ni kama Colo Blue. Colo Blue alikuwa anapiga content, ana dance, anapiga content, ana dance, but so aliona content haiwezi, akaamua tu acha ni focus na kitu moja before kuwe musician. Alikuwa content creation na balance na dance. Aliacha content akaamua apige dance, ndo akapiga dance hadi aka nini, akakuwa musician. For example, maybe zote haziwezi blow once. Tuseme content creation inaweza jipa itangulie dance.
Dance.
So naweza ona nikiangalia dance ina drag nyuma na already tayari imejipa. So nakuta nitaendelea na tu na content. Na kama dance imejipa imetangulia dance, like kama dance imetangulia content, na video vitu hata nipige dance juu content itani drag nyuma.
Hiyo ndio imejipa.
So ndo katu inafanya mtu aendelee tu na kitu moja. Sasa ikifika hiyo point.
Sasa wewe, because you are doing content creation and dance, do you want to be known as a content creator ama as a dancer, between the two?
As a dancer.
Reason?
Reason ni juu kitu nimependa ni kutoka tu nikiwa mdogo. In fact, mimi nipo wanajua kama dancer. Sikia Manu Ezer huo ni dancer. A few tu wanaona mimi ni content creation. Juu kwa about content creation nimetoka kwa video wase wengine. But kwa account yangu most ni madance tu nimepiga. So napoka tu watu tu waniite tu dancer, si content creator.
And how do people treat you as a dancer? So the fact that being that you are a dancer, una feel like watu wanakutreat aje saa hii juu you are a dancer, different from before you started the dancing?
Before. Oh. Okay, unatreatiwa tu best kwa sababu unakuwa hadi na unakuwa recognized na mtu akujui. Saa zingine unakuta mtu amekusalimia hata umjui. Eh? Kumbe alikuwa na video yake imetrend mahali amewatch. So unakuta watu wana vibe na wewe, wanakusalimia juu kitu unadu. Eh.
And what do you think, you as a dancer, unafikiria what is that one thing that should be changed hapa hivi kwa dancing industry?
Kwa dancing industry?
Yenye unaonanga una feel mi kitu naona ni ufala, inafaa tu itolewe.
Kitu inafaa kutolewa, dancers hawapati like kutolewa ama kuwekwa?
Yenye inafaa hata iwekwe ama yenye unaona ni mbaya.
Oh, kuchenjiwa. Okay, ni dancers hawana platform. Unakuta hakuna battles. Kama si Red Bull hii ya world, hakuna. Unakuta tu mtu tu ameshinda ameenda tao Sunday kushoot dance ya mtu msee mwingine. Anangoja tu Sunday ifike aende apost. Hakuna do ana gain hapo na ametrain wiki mzima. So inakuanga wanafaa waweke tu madancers, wanakuta within days mnakuwa na battle competition, dancer wanapatana, but wenye wana participate wanapata kakitu. Mimi naona wakiweka hiyo kitu inaweza jipa sana.
So you being a dancer, do you create your own moves ama unafanyanga dance za watu wengine?
Mi in fact mi huwa nafanyanga vitu zangu. Mi ugumu sana ni copy kitu ya mtu. Mi hufanyanga stuff zangu. But though kaya mtu ilinibamba naweza fanya, but most na creatingi kitu zangu most.
Wewe unazicreate aje? Uko na moves kama 10,000 kwa ki.
Kucreate. Kucreate hata create kujangi ati una create dance. Huwezi kuwa tu ati kucreate na the more una do the more una learn. Ati naanzanga tu venye una watch, like una watch video za watu kwa simu, so ina kuinspire tu. Unaona tu jamaa na create venye dancer na msee na fan tofauti. Fan ata watch akienjoy, but we uta watch una learn kitu yenye msee anadu. So na watch tu, una watch tu, una learn tu.
So uki watch more na udance more, inafika point mpaka unaona, ah, unaweza tengeneza move zako pia uunde dance tu.
So like me personally, I've been seeing you doing the amapiano dances sana sana kushinda hizi the trending dances.
Sana. Yeah, Yeah.
Mbona? Why is that?
Okay. Ni like napenda sana amapiano. Nijikuta tu napenda. Sijui ni mbona, like napenda hizo songs dance zake napenda. Nikitoka shule sikuwa inajua dance ya mapiano. Ni tu basics tu hizi za hizo tu nilikuwa najua. So na watch tu na inspire tu. So pia naona amapiano wase wengi hawapendi kitu ngumu. So naonanga tu acha nifanye tofauti na wasee.
So do your parents wanajua like we ni dancer ama we ni msanii, na wanaichukulia aje kama wanajua?
Basi na wanajua, mamangu anachukulianga best. Mzee wangu ni adai hizo stuff.
Anasema aje? Enda usome ba.
Enda usome. Kwanza kisikia ana, in fact mi nimemblock kwa TikTok hizi FB nimemblock juu Tele sitaki ya watch hizo vitu.
Kwa nini?
Mamangu na ana shida.
Mbona una block mzae, anaweza kusupport akutumia za kamera.
Ah, wapi, hawezi. So unaona ni sababu anajua niko shule. So akiwatch ataona, oh, kumbe kijana asomi, hizi ni vitu anadu. Nacheki. Na hiyo ni kitu napenda kufanya. So mi nilimblock manze. Si ati kwa simu, kwa hizo social media.
Asione vitu unapost.
So yeye hapendangi hizo vitu.
Na madhe anasema aje?
Madhe naye ananiambianga tu, ah, wewe ni dancer, wewe dance tu.
Mzae ndiye ako na shida, enda usome.
Mzae ako Enda usome.
Okay. What do you think is one thing that people need to know about you, maybe yenye hawajui, you being a dancer, still doing content creation? Nini watu hawajui kukuhusu yenye una feel they need to know?
Oh. Kitu wanafaa wajue ni ukiwa unafanya kitu mtu ana think negative, wewe ina bore, like mtu ukifanya na kitu poa wewe appreciate tu, unacheki. Si ati unaanza kusema oh, msee anajifanya, oh, ana show. Hakuna kitu kama kushow. Kama wewe Mungu akupatia talent, msee amepewa, acha show, si ndio? So haina haja u think negatively kwa msee. So huwa mtu ana feel, huwa ana feel vibaya mtu akiongea vibaya.
Na nikiweza uliza, are you feeling like in some years to come utakuwa umeachana na story ya dance, uanze, si story ya dance, maybe content, uanze kufocus na dance yenye unapenda na vitu zingine, ama what is the plan?
Okay. Mahali nimefika, siwezi achana nazo zote juu kupiga content creation nayo inakalia ngumu. Nataka mtu aniambie do hii, do hii, so nataka nitokee ndio aniambie, lakini kudance stage nimefika sasa kudance si struggle sana. Move naweza shika mbio mbaya, natengeneza content, like natengeneza move choreo dakika kiasi, nasikiza ngoma, nakaa tu chini, within less than 10 minutes nishaunda choreo. Na learn na simu nisha learn teketeke, so hainisumbui, si kama venye nilikuwa naanza mwanzo. So hainipatii hiyo time. Naweza sema sahi tu nasema tu, hii ngoma imenibamba, acha nijifunze dance. Less than 10 minutes nimeshaunda choreo, nabaki tu kushoot. So content ndio inaweza nisumbua, oh, fanya hii, fanya hii.
Na hiyo inafaa upate director.
So siwezi sema ati dance ati connection itani drag dance nyuma. Na dance tuna learn tu within minutes nishajua dance.
Oh. So for all, like sasa we, how long do you release a new dance on hii social media?
Oh, at least a week. A week naunda dance.
After every week lazima upost dance mpya.
After every week. After every week.
Sasa like what do you believe in, going viral ama like what, ukiweza ulizwa mbona unafanya dance, to make money in future ama just to go viral and leave it at that point?
To go viral. Hadi mi kwenda viral, mi hadi nikipostingi dance hainini, hainiumi, unacheki. Unapo kitu inanibamba, Nimeimprove au was I yesterday. Dance nimefanya saa hii na za kitambo. Kuna energy iko hapo, kuna move change. Nikiona dance yangu ni better na yenye nilifanya huko nyuma, naona nime progress. So hadi sipoenda viral sina issue. Nacheki. So ni kitu na nice tu. So mi as long as na improve dance na watu wananiambia, "Eh bros, unaendelea kuwa mdeadly," inanibamba. So kuenda viral hizo sitambui. Mi bora tu naona nimeimprove. Hiyo ndio kinanibamba.
What are some of the things that you are working on to make sure you improve every day?
Lakini kuna to work on, but kuna challenges.
Kama?
Ni hiyo do ya kamera, unakuta we ni comrade una do ya kamera. Time pia ma classes. Una post video hazisongi, unaboeka. Hizo tu ma challenges tu. Hauna nguo, hauna maluku. Mtu anaona umeshoot na nguo.
By the way, wanasema mnaombanga maluku, ni ukweli?
Watu huomba juu, bana, juu huwezi sema mtu amekuwa na nguo moja leo, kesho shoot na hiyo same, kesho unajua kama wewe ni content creator unakuona, si kama tunamjua na kama najua ndo luku moja. Na kama tumbili. Kadusko huo wanakuwa na nguo moja. But kama dancer, unaona kwanza kwani msee ananga kwani anamrudia nguo. So ni challenge bado nakapitia.
Na unazibalance aje?
For now itabidi tu ninazirudia tu, acha tu watu waongee, but najua itajipa.
Kuna comment umewahi pata kuhusu manguo ama?
Hapo na sijawahi.
Sa the worst comment umewahi pata ukipost video ukafeel tu?
But zingine ilikuwa like za kuinspire. But kuna moja mtu aliniambia, "Una bore." Hapo, imagine mtu anakwambia una bore.
Then
na hujamwambia watch, but anakuja na anakwambia tuna bore.
Na reaction yako ikakuwa?
Mi nililike tu hiyo comment yake.
Ukipost video kesho uamke upate hii video ijasonga to the extent that you expected. Wewe una delete ama unaachana tu nayo?
Kitambo nilikuwa na delete.
Una delete, hutawahi post ama utapost siku ingine?
Ni delete, niongoje ngoje, ni post hata naachana na si post.
Unaiachana tu nayo story yake hivi.
So since nimeanza kuona video za ma celebrity huko nyuma nikaonanga zisonge, but finally kuna zenye walifanya zikablow. Siku hizi hadi ipate views 150, naachana nayo, acha tu ni sawa, si delete.
Nini unafikiria most of the dancers wanafaa ku work on that yenye waki work on watakuwa na very big improvement kwa dances zao?
Oh, kwa Dance.
Eh.
Okay. Kuna tofauti na dancer na TikToker, unacheki. So unaonaje ujiite dancer na wewe kazi yako ni kucopy kitu ya watu wanadu? Unakuta tu mtu anatoa move, kazi yako ni kucopy. We na ule dem anashika simu kwa nyumba hivi akitingisha haga na kufanya challenges, hakuna tofauti.
Iko the same.
So kenye nafanya ukuwe dancer utofautishe na hao wasee wengine, create kitu yako, kuwa creative, unacheki. Kaa chini uunde kitu yako ndio ukuwe like uwe tu msee unique. Ndio hiyo ndio secret hadi. Huwezi, ni ngumu sana kublow kama wewe kazi yako tu unangoja kama mtu anatoa dance una copy. Una struggle tu na dance na msee. Wewe ukirudi zako utakuwa kitu yako umeunda. Ukicompare na mtu mwenye anaunda stuff zake, anakuwa creative. Msee ni msee anaweza watch video zake, dance zako, juu zako amewatch mingi. Unakuja tu unamrudia kitu asha watch. But wewe unakuwa kitu wewe ndio umecreate. Mtu atakaa chini na watch. Unacheki. So hiyo ndio kitu nadhani madancers wadu.
In some 3 years to come, ama tuseme 4 years to come, where do you see yourself as a dancer?
3 years. I can't tell.
Ukipredict, unajiona ukiwa wapi?
Nikipredict. Atakuwa tu shule bado.
Kwa dance, achana story ya shule sasa.
Kwa dance? Mi naona after 3 years nitakuwa, as long as nitakuwa nime maintain hii progress nadu, nitakuwa, I guess nitakuwa mahali. Na kuomba pia. Nikibalance tu hard work Mungu, discipline, bro, najua tu nitakuwa mahali huko, si kama mahali niko saa hii.
Nini inaweza kufanya uquit dance, uamke tu asubuhi uamue nimequit dance? Like nini una feel inaweza fanya tu uquit dance?
Kuquit dance. Kuquit dance hadi si maybe tu Mungu tu amue tu akuje tu kwa akili yangu tuachana na hiyo kitu.
Na unaacha.
Na naacha. Ni Mungu tu ndiye akiamua tu.
Unaanza kufanya nini? Sasa ukiweza anza acha dance unaweza anza kufanya.
Na focus na masomo sasa.
So guys, it's Manu Ezer manze. He's a dancer, he's also a content creator trying to balance both of them, which most of the creators find difficult to do. So as we wind up, your advice to some of the dancers, some of the content creators, mwenye ana feel to they are almost giving up. Unaweza waambia nini?
So advice naweza sema, kama ni dancer, zoea kufanya stuff zako. Usikae kwa simu unakopi kitu ya watu. Ati Kolobuluu ametoa dance. Hebu acha niende nikopi. Ndio unaweza fanya hizo but pia zoea pia kufanya za hiyo ndio naweza advice. Alafu bado usikuwe na pressure mingi sana. Unajicompare sana na watu. Una watch video ya huyu, una watch na yako, na yako haisongi na compare naye. Compare naye ni rahisi sana u give up. So usicompare sana na dancers wengine. Wewe fanya stuff yako, less pressure. Ujiamini kitu unadu na tutakuwa tu sawa.
Your social media handles as we wind up.
Social media zangu ni IG najiita Manu Ezer Official, Facebook Manu Ezer, TikTok Manu Ezer, YouTube subscribe Manu Ezer. Gani nimesahau?
Umesema TikTok.
TikTok nimesema. Twitter Manu Ezer, Facebook, YouTube, kila mahali.
Kila mahali Manu Ezer. So guys, find him on all social media platforms at Manu Ezer. Get support him, subscribe, follow, mfollow pia. Sio rahisi already, tumewind up. I'll be seeing you next week with other guests. If you've not yet subscribed, make sure you, while you are watching this one, comment, like, share and subscribe. Bye bye. See you next week.